Swali la mwisho la hili, tusiwe watumwa wa sheria zetu wenyewe. Na huyu mfalme, huyu malkia wa sasa. Hiyo kauli nafikiri inapewa positive spin wakati actually ni totally ambiguous. Ukisema tusiwe watumwa wa sheria zetu wenyewe, tafsiri mojawapo ni kwamba sheria mbaya hatuna sababu ya kuendelea kuwa nazo, na ina tafsiri nyingine vile vile. Inawezekana kwa tafsiri hiyo hiyo hatuna sababu ya kuheshimu katiba. Si sheria tulio, ni sheria yetu wenyewe. Kwa nini tuwe watumwa wa katiba? Kwa nini tuwe watumwa wa sheria zinazotudhibiti tunapokosea? Kwa this is a double-edged sword. Hiyo statement ya huyu malkia mpya inatafsiriwa positively ni spin. Na mimi kama alivyosema Ashura, na mimi na wasiwasi sana na hii lugha tamu ya huyu malkia pamoja na huu ushangiliaji mkubwa wa sisi wote ambao juzi na wiki iliyopita wote tulikuwa tunalia kwamba mwenda zake anatuangamiza. Amekuja malkia, hajafanya chochote chochote kuhusiana na hizi sheria za kikandamizaji, hajafanya chochote. Na I repeat, amesema tu maneno matamu hapa na pale, kila mtu anashangilia. Amesahau kwamba tatizo ni sheria zetu mbovu. Hajasema sheria mbovu tutazibadilisha. Kama ametoa kauli hiyo niambie. Katiba yetu ni mbovu. Kama ametoa kauli kwamba tutabadilisha katiba yetu niambieni. Tunahitaji katiba mpya. Kama amesema, mimi nimemsikia akisema wanaotaka katiba mpya watasubiri sana. Kama amesema tofauti na nilivyosikia mie, niambieni. Hii kauli aliyosema kwamba fungulieni vyombo vya habari ilikuwa highly ambiguous, ilikuwa ya utata na ya utata makusudi. Alisema fungulieni hivi vyombo vya habari vya mtandaoni, online TV. Hakusema fungulieni Mwanahalisi wala Mawio wala Tanzania Daima wala magazeti mengine yaliyofungiwa katika hii miaka mitano ya Tanzania ya Magufuli. Amesema fungulieni online TV. Na watu watendaji wake wa chini waliokuwa watendaji wa Magufuli wamesema hivyo hivyo. Wamesema rais hajasema tufungulie vyombo vyote, amesema tufungulie online TV tu. Hiyo ambiguity ni kwa sababu gani? Kama huyu malkia ana nia njema, ni kipi ambacho kimemzuia kusema tutabadilisha sheria ambazo zimetesa watu wetu kwa hii miaka mingi? Kwa nini hajasema tutafungulia wale ambao amesema juu ya watu kusingiziwa kesi? Kwa nini hajasema wote waliosingiziwa kesi waachiliwe huru, kesi hizo zifutwe? Kuna watu wako gerezani wamefungwa kwa sababu za kisiasa. Kwa nini hajasema kwamba wafungwa waliofungwa kwa sababu za kisiasa waachiliwe? Hajasema. Kama kuna mahali amesema nikumbusheni, labda niko mbali sana na fimbo ya mbali mnasema haiui nyoka. Sasa kwa hiyo jibu swali lako kaka Kami.
Sasa Mheshimiwa Lissu, kabla ya kwa hiyo kuna swali ambalo limesaulika hapo ambalo linaendana na hayo maswala ulikuwa unayajibu. Liko kwenye chat lakini talisoma tu.
Ndio.
Wananchi tuna recourse gani ikiwa serikali itavunja human rights zetu? Kama tupate haki kwenye mahakama za ndani, je, ndio madai yetu yanaishia hapo?
Asante.
Nauliza hivyo
Mahakama, asante. Asante. Mwaka 64 Martin Luther King Jr., yule mchungaji wa Kimarekani, alikamatwa kwa uchochezi akafungwa kwenye jela moja mji wa Birmingham, Alabama. Akiwa gerezani akaandika barua kutoka gerezani. Na kwenye barua alikuwa anawajibu wachungaji wenzake waliokuwa wamemshambulia kwa kufanya harakati. Wanamwambia, wewe mchungaji, mahakama kuu yetu imetoa uamuzi maarufu kwenye kesi za ukandamizaji na ubaguzi, Brown versus Board of Education na nini, kwa nini msiende mahakamani?
Na Martin Luther King Jr. akasema katika barua yake kwamba hatuhitaji kusubiri busara za mahakama kuu yetu kwenye masuala ya haki zetu. He who suffers, yule ambaye anataka kuwa huru awe wa kwanza to strike the blow. Kwa hiyo ndugu zangu, tusisubiri mahakama. Kabla ya mwaka 84 hakukuwa na Bill of Rights, mahakama kulikuwa hakuendeki, lakini bado watu walitafuta namna za kupambana. Sasa hivi hali ni nzuri zaidi kuliko ilivyokuwa Tanzania ya Nyerere kwenye masuala haya. Hali ya sasa hivi ni nzuri, tuna mtandao kila mahali. Mimi nimekulia kwenye nchi yenye magazeti mawili, Daily News na Uhuru, yote ya CCM. Nimekulia kwenye nchi yenye kituo kimoja cha redio, Radio Tanzania Dar es Salaam. Leo tuna vituo vya redio kwa mamia, tuna mtandao. We have 1,001 ways za kuorganize na kupambana. Tunahitaji kuzitumia hizo njia na hizi fursa zilizopo ili kuendesha haya mapambano ya haki. Leo watawala wetu hawawezi wakajificha mahali popote kwa sababu ya hizi fursa za kiteknolojia na za kisiasa ambazo tunazo. Tuzitumie, tusisubiri mawakili wakatuzungumzie mahakamani. Mawakili hawatawaleteeni haki zenu msipozipambania mitaani.
Sawa sawa, asante. Sasa nitarudisha kwa mwenyeji wetu ndugu Binaj, karibu.
Asante sana Chambi. Kwanza ningependa kuwashukuru wazungumzaji wetu wa leo kwa mafunzo na